Habari, karibu kwenye chaneli yangu, karibu sana. Kwa majina naitwa Mary, na kuomba kama bado hujasubscribe uende ukabonyeza yale maneno mekundu, na kama umesubscribe na kushukuru sana kwa kurudi tena kwenye chaneli yangu. Asanteni sana. Kidogo leo nataka kwenda kuongelea mada ambayo inagusa watu wengi na ni mada ambayo kiukweli inaumiza na tutajifunza wote kwa namna moja au nyingine. Yes, leo nataka kuongeleana na wale watu ambao wanapenda kubania wenzao na wenye kile kiroho cha hivi. Jamani, jamani, jamani. Hiyo tabia imekuwa ni common, hiyo tabia imekuwa kama ni maisha, imekuwa kama fashion. Jamani, kwani tunapenda kubaniana? Kwa nini unajisikia vibaya unapoona mwenzako yuko labda kwenye position, mwenzako labda anapata kitu fulani? Kwa nini unajisikia vibaya? Hebu kaa chini, jitafakari kama una hiyo tabia, yani uko radhi uongee uongo, uko radhi ufanye chochote ili tu umchonganishe mtu. Kama ni kwenye maofisi, yani hizi tabia ndo zimezidi kwenye biashara, unachukia. Kila mtu naamini amezaliwa afate njia yake. Kila mtu anafanya kile ambacho Mungu amemkusudia yeye kufanya. Kwa hiyo usitamani njia ya mwenzako hata siku moja. Mimi nachoamini, kama Mungu amekufanya wewe ni mfanyabiashara au amekufanya labda ni kwenye ofisi uwe una authority fulani, uwe kiongozi pale kwenye ofisi au ni kwenye kazi ufanye biashara fulani, mimi naamini hiyo ndo njia ambayo wewe umechaguliwa uende hivyo. Sasa wewe mtu wa pembeni unatoka unakuja kuanza kushindana na huyu mtu ambaye yuko kwenye path yake, yuko kwenye njia yake. Huwezi kufanikiwa wala huwezi kuwa yeye hata siku moja. Hiyo ni lazima tujue, ni lazima tugundue na ni lazima tukubaliane na tubadilike. Kila mtu anayo njia yake, kila mtu ana mafanikio yake, kila mtu ana uwezo wake, kila mtu ana kitu chake ambacho amepangiwa na Mwenyezi Mungu ili kimfikishe kwenye mafanikio. Unaweza ukamfanyia vitimbwi ndio akaondolewa kwenye ile kazi au akatoka kwenye ile biashara au akaacha kile ambacho Mungu alikuwa amemkusudia, lakini ukiwekwa wewe, trust me, hutaweza. Utamuiga tu kidogo na baada ya muda utaishia mbali, yani utapotea kwa sababu sio kitu chako ambacho wewe umekusudiwa kukifanya. Hiyo ni position ya mtu mwingine na Mungu amempa ule uwezo huyo mtu wa kukifanya hicho kitu na hajakupa wewe. Wewe jitafute, ujijue katika wewe ni nini, yani cha kwako ni kitu gani, na ukishapata ile njia yako inakuwa tu ni rahisi, wala hamtasukumana wala hamtachukiana wala hamtaoneana wivu, hamtagombana, yani itakuwa ni kitu kirahisi. Yani tujifunze jamani, hicho ni kitu kibaya. Unakuta unaumiza watu, unachelewesha watu ambao kesho wangekuja kukusaidia. Unakuwa na uadui na watu kwa sababu tu ya wivu wako, kwa sababu tu ya kutamani kitu ambacho sio cha kwako. Mwache mtu. Mungu ametupa potential nyingi ndani yetu, ametupa vipawa vingi mbalimbali ambavyo hatuwezi hata kuvimaliza. Kwa hiyo ukimwona mwenzako anafanya vizuri kwenye eneo fulani, muache aende na sehemu yake, muulize Mungu, omba kwa Mungu, jitafute, utajua tu kitu unachokipenda na Mungu atakwambia ni kitu gani ambacho wewe unapaswa kufanya kama wewe, ili usimame wewe, yani uwe ni ile tunasema ni self made, yani uwe ni wewe mwenyewe umejitengeneza, umekuwa wewe. Sasa utamsukuma mtu atatoka labda kwenye ile nafasi, utawekwa, utaharibu. Kama ni kwenye ofisi utaharibu ofisi za watu, utafanya vitu vibaya. Kwenye biashara lile eneo utalipata, utaweza kulifanyia kazi inavyotakiwa kwa sababu sio sehemu yako. Lakini ungejitafuta ukajua, wala huo muda ambao unapoteza wa kusukumana na mtu, wa kuanza kumuonea mtu wivu, kuanza kumfanyia vitimbi, ungekuwa unajitengeneza wewe katika safari yako, ingekusaidia zaidi. Yaani kujitafuta, ukajijua, ukaanza kujijenga kwenye msingi wako, ungekuwa ni bora zaidi kuliko ule muda ambao unapoteza. Unapoteza muda wa kumfanyia mtu vitimbwi, unapoteza muda wa kufanya kitu ambacho sio cha kwako, ambacho hata hujui, yani hujui njia yake, hujui mafanikio yake, hujui mtu alianzaje, hujui mtu imekuwaje, wewe unakaa tu kushindana na mtu, unapoteza muda wa vitu vyote hivyo. Hiyo energy kubwa unaopoteza hivyo ungejiwekea wewe binafsi, si unaona ungekuwa umefika mbali. Yamkini na wewe ungetajwa kwa kitu fulani ambacho ni kikubwa, lakini ni cha kwako na unakifurahia na unaweza kwenda nacho na kikakufikisha kule unakopaswa. Kwa hiyo tujifunze tu jamani, tujifunze kumfurahia mtu anapofanya vizuri, mfurahie.
Na wewe ukifanya vizuri atakufurahia, lakini sio anafanya vizuri unaanza kumfanyia vitimbwi, unaanza kuwa na wivu, na hivyo haitakusaidia chochote wala haitakufikisha sehemu yoyote, na utabaki tu na stress, na utamwona mwenzako anaendelea, utamtolea, utamfungia mlango huu, milango yake mingine saba itafunguka mbele, utamwona anafanikiwa, kwa sababu vipawa viko vingi, mambo yako mengi ya kufanya katika hii dunia, hata hatujayamaliza. Mungu ametukusudia vitu vingi, tumekusudiwa kuwa multi katika hii dunia. Kwa hiyo utanizibia mlango mmoja uking'ang'ana na kufikiria kwamba ni hapa ndio nako huyu anakofanikiwa, au nikimzibia huyu atakufa. Hawezi kufa kwa sababu wewe sio Mungu. Mungu ndo anayejua safari ya kila mtu. Mungu atamfundisha kitu kingine cha kufanya na utamwona akiwa bora katika eneo lingine. Hapo ndo shida inapokuja sasa. Na kule kwenye eneo lingine huwezi kumfikia, maana sio kwenye ile ofisi, sio kwenye ile eneo la biashara, sio pale ambalo kwa ulikuwa umekusudia kwamba kwa hapa ndo nitampiga. Utamwona upande mwingine anafanikiwa, anashine, aibu inabaki kwa kwako. Na wewe sasa huku unakuta mambo yamebuma, huwezi tena kwenda kumfuata kule. Kwa hiyo tujifunze tu kufurahia, tujifunze kujitafuta. Jitafute wewe ni nani, jitafute, yani jitafute wewe ni nani. Fanya kile unachokipenda, haijalishi watu wanaonaje, haijalishi wanakuonaje, haijalishi wanawaza nini. Wewe fanya kile unachokiamini, kile unachokipenda, na kitakupa ubora ule ambao unataka. Kile unachoona kwa mwenzako mwachie yeye, ni njia yake, ni safari yake, ni struggle zake, na wewe tafuta safari yako na njia yako. Mara nyingi sana maisha yatakuwa marahisi. Ni ukweli lakini una uma. Nawapenda, tupendane, tuheshimiane. Msisahau kushare, kusubscribe na kulike kama umependa video hii. Nawapenda sana. Bye.